Katika suala hilo la biashara ni kwamba sekta ya ngozi nchini Kenya imepigwa jeki kufuatia kukamilika kwa mradi wa usambazaji wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 375 katika viwanda ama kiwanda cha ngozi cha Kenani eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Mradi huo, mtazamaji, ni mkubwa na utasambaza hadi lita milioni 3.5 za maji kila siku, ukitoa chanzo cha uhakika cha maji kwa viwanda 36 vya usindikaji wa ngozi ambavyo vilianzishwa katika eneo hilo la viwanda. Akizungumzia mradi huo, katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Usafi wa Mazingira Julius Korir alisema kwamba uwekezaji huo utaongeza thamani ya bidhaa na kuhakikisha kwamba kuna ukuaji wa viwanda na kuunda nafasi zaidi za ajira.
Available. The short term was first of all the drilling of two boreholes, which is giving us about 700 cubic meters per day, and then connecting this industrial park to the source of water from Mavoko. That is around 28 kilometers from here. So I think my message to Kenyans is that the Kenani Industrial Leather Park is now ready.
This particular pipeline is able to command up to 3,000 cubic a day. We still have a bit of challenges, and we are here with our colleagues from Athi so that we see how we can increase that volume.
I'm sure in the very near future, Machakos is going to be self-sufficient in terms of water and sewer.
Wafanyabiashara katika sekta ya